Please subscribe to my YouTube channel.
Ni aje mtazamaji wa Mr Money TV, na leo kuna mimi kwenye Mr Money TV. Usisahau kusubscribe na kulike na kushare please. Kaa chonjo ujue kinachoendelea, na leo tuko entertainment, na leo siku mwenyewe hatuna kujitambulisha mwenyewe. Kwa majina unaitwa nani?
Yeah, wananitaga JELVA King ndo naitwa.
JELVA King ndio jina lako ya kazi ama ndio jina tu tunakujua hiyo?
Ndo jina kazi tu. Na watu wananijua hivyo kwa sababu ndo natumikisha kila siku.
Kwa nchini YouTube unajiita JELVA King.
Yeah, JELVA King.
JELVA King, kwanza mimi nimekuwa so blessed sana kupiga na mastori na nimefurahi sana kukuona katika screen za Mr Money TV. Nataka nijue Jelva, mwaka huu mfunguaje?
Ilikuwa fresh sana. Nimeenjoy sana wakati tunashoot ma video nini. Nimefunga vizuri sana kabisa. Niko fresh.
Na mwaka huu utarajie collab na msanii gani?
Msanii, naisema H-Boy na Nyago Man.
Kwa nini H-Boy kwa haraka haraka na Nyago Man?
Kwa sababu like H-Boy shagawahi kutoa naye nyimbo, iko audio, but nataka tutoe video. Yaani mamwezi kwa nakuja video inatoka. Nyago Man chaga kutoa ma video na ma video kila kitu iko tayari, ila kwa vitu vinaendelea endelea ndio maana haijatoka.
Swala la management ndio maana video yatoka kama pesa zimeyumba kiaje hapo, tuweke sawa tufafanulie.
Sio juu ya manager man, manager. Waga swagi na manager so niko fresh. Ni vitu tu vidogo tu ya fujo fujo lakini vitaisha tu, haina tatizo.
Wewe ndio umemletea fujo ama ndio amekuletea fujo ama amekuzingua tuseme kama nyingine?
Unajua like Nyago Man anapenda ku show off, so ile show off ndio inaleta tatizo. Lakini wako naongea kule, so watamaliza tu nyimbo itaachiliwa.
Na nimeona leo umeachia kazi mpya. Vipi mapokezi unaonaje?
Wala like sikuwa nategemea watapokea kisi wamepokea, iko fresh sana, endelea vizuri kabisa. Nimejikaza.
Na nimeona video yako, quality kali, hongera kwa hiyo na gharama mbona naona kama ni bei nyingi sana. Director nini, video queen, watu kule nini wana party nini, kama ni video fulani ya mapenzi afu tena story inageuka kama hivi ni party party. Vipi?
Waga wakati wameshoot ile shot, haikuwa idea yangu. Wamenibeba tu kule wakaanza wakasema itakuwa fresh, but imetoka sawa tu, nimeipenda.
Kwa director nalipatia idea kama ile tufanye hivi afu wana wa kuwemo.
Yeah, mimi naona ilikuwa fresh, wao chagua hii nyimbo ni direct amechagua eti location tukishoot itakuwa fresh. Waga kwa kwanza hiyo location haikukuwemo. Ilikuwa ingine ya hotel ilikuwa kitandani. Lakini sasa wakaenda waka switch wakaenda kwa ile. Sijui matatizo gani ilitokea waka switch wakaenda kwa hiyo. Yeah.
Na kwa haraka haraka video imegharimu shilingi ngapi?
Yeah, hela nyingi tu. Imefika ma 3K right now. Yeah, lakini iko sawa tu.
Ma 3K video. Video tu. Bado kulipa wengine.
Vyote kila kitu nimaliza ma 3K.
Yaani vyote ma video queen nini.
Yes.
Na vipi, naona ndo mara kwanza kutumika kufanya video na director ambao umeshoot naye katika video yako. Vipi ulipata confidence gani kwani sifanye kazi na huyu?
Yule alinifurahisha sana cause wakati nimemtext nikaangalia video zake zinakaa na shoot. Zilikuwa za church, za mkanisa tu. But wakati amesema zile shoot za kawaida pia za kidunia, nikasema ako fresh, so nikaenda kwake nikaongea naye kila kitu kikakuwa fresh. Ako fresh pia. Ame hakuchaja hata pesa nyingi, so ako fresh sana. Yeah.
Kwa hiyo hakupata changamoto yoyote kushoot na video?
Amna, wakati yeye alikuwa anafanya kazi yote ndio nisema. Ma location amekimbilia wa kwanza, amekwisha jipanga fresh sana, hakuna tatizo moja.
Na vipi, nimekuta studio hapa, tutegemee kitu chengine? Unapika pika ama?
Yep. Tegemea kitu cha mpya kabisa. Inakuja soon, alafu itakuwa tena video, no?
Kwa sasa hivi wewe ni mwendo wa video tu, ma audio ndio ushaacha.
Yeah, hii siku ni ma video kabisa. Inafaa huu mwaka hata nyimbo tatu zitoke video tu.
Yaani umejipanga mwaka huu kwenda mbele international.
Yes. Nimejipanga kabisa.
Na hapa kwetu Marekani hivi msanii gani ambao unasemaga unatamani kufanya naye collab? Unakuwa unatamani sana kufanya naye collab. Msanii gani hapa kwetu America?
Hapa Amerika Wamoja nishafanya nao collab. Amerika nini sema piko Johnny Boy. Johnny Boy kana mjua, napenda kufanya naye collab, lakini inatafuta maliziwa hivi sasa hivi. Na sema tayari nishafanya naye collab na natafuta maliziwa.
Kwani Johnny Boy? Na kuna wasanii wengi hapo, kuna kina Afrozaga, kina Gaspar, eh? Kina Nasda. Kwa nini yeye?
Cha kwanza nisema Nasda amezima sasa hivi. Akitoa muziki amezima kabisa, ako chini sana. Afro Zaga ana rap ndio, na rap vizuri ndio, ila ni fujo tu kawaida. Ndo naonaga tu. So cha kwanza ako chini sana. No, hakuna hata mtu wa kumsupport ile zaidi eti atanifikiria alivyoanga, haina hata. Ako chini sana.
Na nilikuwa napitia wimbo wako ambao umetoa leo. Kuna mashairi ambayo nimesikia, nishakusikia tena kwenye wimbo wako ambao umeachia way back. Kwa nini mashairi yale yametumikia tena, yani umeyatumikisha tena katika wimbo ambao umetoa? Kwa nini yale mashairi na tushasikia yale mashairi ambayo ushaimba katika wimbo mwingine ambao ushapita hapo nyuma? Ya, na tena leo katika wimbo wako ambao umeachia tena yale mashairi umeyaweka, kwa nini?
Mwenye nyimbo ndiye sema alikuwa mkali sana, okay? Na ile nyimbo ilikuwa remix. Awaga sio ilikuwa mimi nilikuwa nilitunga, ilikuwa remix. Ilikuwa ya H-Boy. Nikaenda kwake nikamwambia nyimbo nimependa, kwa fresh, tukatoa audio. Alafu nikapiga maneno yake ile maneno, sikuchaga hata kitu, sikuongezaga hata kitu cha kwangu mimi mwenyewe. Nyimbo ikatolewa na iko fresh sasa hivi mu YouTube, iko audio na soon video tegemea itakuwa.
Na hivyo Chibasha kuandikia nyimbo ngapi?
H-Boy hajawahi niandikia nyimbo yoyote, wala waniandikiagi nyimbo mimi ni mwenyewe tu.
Aza idea ya kupatia hivi ya kufanya sijui hii hapo ni nayo hivi.
Amna. Lakini yeah. Kuna hii nyimbo ya nini ya Go Crazy, wakati tulikuwa na rekodi, nimeambiaga acha ni switch maneno, akasema ni achia hivi hivi. So, mwenye nyimbo, so nikasema ina shida la nilitokaga vizuri. Na ukiona watu wanapiga challenge watapiga pale kwenye limba tu, iko fresh sana.
Na kwa unapenda sana kufanya kazi na H-Boy.
H-Boy ni mtu nilikutana naye na kwa muziki kabisa. Na anaimbaga mzuri, sauti nzuri kabisa, hata rap, nyimbo ya mapenzi akose kukufunika, ako fresh kabisa.
Kwa kisha mtazama tutegemee yeye kukubless ama wewe kumbless.
Sisi wote tuta bless each others, tutakuwa fresh tu.
Vipi album hujaweza kutoa?
Ish, album nikishatoa bado sasa hivi. Bado sasa hivi.
Hata EP kufikiria kuacha EP.
Oh, nishakafikiria but nikaona like nikishatoa EP haitakuwa fresh. Nikasema EP kwanza, kutoa EP naonaga vile ni kama vile urofa tu, unaona. Nikishatoa EP ni kwanza nijipange kabisa, nijipanga kabisa, lakini sasa hivi hapana.
Hivi ushakutana maneno gani ambayo akakata moyo ukasema ah, mimi muziki naachana nao? Maneno gani ambayo ushakutana naye?
Naisema ilikuwa yesterday kwanza. Ilikuwa yesterday wakati nilikuwa nafanya interview, afu ma comments niliona ilikuwa zibaya sana. Unaona? Maana huyu atani kufunika, unaona, ilikuwa mbaya sana, lakini siwezi give up on music. No.
Kwa alikwambia kwamba bro hujui kuimba ama ilikuwaje?
Siwezi jua kuimba. Wamesema na ndio najua kuimba, ila wenye wamesema sasa wananizidi juu. Sasa nikasikia vibaya, lakini ilikuwa tu sawa.
Kwa hiyo kitu ilikukata sana.
Yeah.
Kwa hiyo unasema kwamba mwaka huu wewe ni mavideo tu. Audio sasa hivi kwanza umeweka pembeni, mwendo wa mavideo video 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 mpaka mwisho. Kwa hiyo video zako wewe zote ambazo unasema utaachia mwaka huu, vipi ushaziplan nani budget za video zako unazifanya? Azo utakuwa unaendelea kufanya na director ule ule mmoja ama utaswitch?
Nikizani nitabaki na director mmoja na soon labda kuna certain kwa wangu milele kabisa, you know. Sina tena inakuwaga hivyo, maana nimeona anashoot vizuri sana, unaona, ako safe sana. So yani jitahidi anabaki kwa tu wangu milele, you know. Ako fresh.
Sababu watu wengi wanasema kwamba eti huwa anaharibu akishoot video, anajua maneno mengi. Sasa unatakiwa kumwamini moja kwa moja. Kwa nini hiyo ghafla?
Niaminie wakati video imeachiliwa, kuna mtu amenipigia simu akasema video iko fresh, ila wenye wame edit wamechia rangi mbaya. Nimesikia hiyo. Amenipigia simu kabisa akaniambia hivyo. Nikaipokea, ila kuna tena kwa sababu ile ni video yake ya kwanza na shoot na mtu wa msanii tu kawaida. So nizani Nikishashoot nyingine atajitahidi ana do better than that. Yeah.
Kwa hiyo ile moja kwa moja ushamwamini na nataka umchukue kabisa, ikiwezekana akuwe official director wako.
Yes. Ndio mimi napanga hivyo, ndio mimi nasema kwa sawa, no. Tena wako karibu, sio hata mbali, unaona, ako fresh sana.
Na wewe unajipata mwaka wako mpaka nataka uchukue mtu kabisa umweke kwamba huyu ndio mtu wangu, mimi nafanya naye kazi.
Yeah. Na hata nilikuwa napanga kukuwa na media mimi mwenyewe, you know. Hapa hapa Ancron. Nimeona ilikuwa idea mzuri sana.
Na Jelva King, vipi katika upande wa mahusiano?
Hiyo tumeachia watoto.
Kwa hiyo ndoa tusitegemee.
Oh, trust me, like wanakuwa, trust me, wanawake wengi wanafuataga sana ila nimeshaacha hiyo, unaona. Nimeona vile ni watoto sana. So, yeah.
Wao ndo wanaku-DM ama ndo una DM, unawafuata DM kule wanaambia mimi bana naamua kufunguka moyo wangu nini na nini. Sasa wao ndo wanakufuata wanafunguka.
Mi siwezi kufuata mwanamke, maana nikisema nifuate mwanamke hawezi kunikataa. Ndio mimi nakuaga hivyo. La wana wako wananifuata, niko na proof.
Najiamini.
Ndio navijua, sisi tena jamii najua sababu wao wenyewe wananifuataga. Ukicheck Instagram yangu ni wao tu kushuka chini, so yeah.
Wanakufuata vile sababu ndo una shesha voko ama ndo ushabiki tu.
Mmoja anaanza kupiga simu right now.
Atakuwa tu ni mtazamaji wa Mr. Money TV ndo amepiga hapa baby baby au si? Lakini anasema hana shida, tuendelee. Hatuwezi mjua.
Ni mtu tu kawaida.
So baby,
Hapana. Sina baby, single boy.
na vipi mashabiki wako utawaambia nini mwaka huu?
Ndio nisema like washabiki wote wananitizama, ni vizuri sana sisi wapokea nyimbo, ilikuwa vizuri sana. Mtegemee video na H Boy OG soon nakuja.
Na ile ya Nyago tumeachana nayo.
Ya Nyago Man. Nyago Man, yes.
Kwa hiyo ndio nilikuwa nataka kumzima moja kwa moja ama.
Yeah.
Na kiangalia kitu hapa YouTube naona kinazidi kukimbia kabisa. Naona mambo sio mabaya, lakini cha kubless na cha kushukuru Mungu kwa video yako hii. Naona video ni kali, mazingira yenyewe yanaruhusu video kuwa. Kwa nini umpendelea sana kushoot video yako downtown? Kwa nini?
Tanzania palikuwa fesi pazuri na wakati nimeshuti wala haikuwa idea yangu tena. Ilikuwa idea ya director amesema video tushutie downtown itakuwa sawa. Akanibeba akanishow, ilikuwa sawa tu, iko fresh na video iko kali.
Lakini ulikuwa na idea kwamba ulikuwa unamwambia akasema hiyo tuachane nayo tuende na hii yangu.
No, idea yenye ilikuwa fasi pamoja hivi, ilikuwa fasi ya kabla mapari wanakuwa nafanya pale, nikaleta idea la wakaikataa. So sikusema tena hapo, nikatuna acha wafanye wanafanya. Na hapo hizi fasi yote tumeshoot video, sijafanya sema hata tushutie hapa tufanyie hapa, hapana. Wao wenyewe.
Na kwa kumalizia, Mr. Jeff King, kipi cha kuambia ambao vijana ambao hawataki kutoa support kwa vijana wengine?
Ndio nisema waga hiyo haina shida. Sababu unakuwa na support mtu wakati unapenda kile kitu chake cha anafanza. Ukishakipenda unaona support. Kama upendi haina shida hata usisupport, unaona? Haina tatizo.
Na mtu gani ambaye akikwambia kitu unakuwa na mind?
Marafiki. Kuna marafiki wamoja nagaa wananiambia ambia but kwa kina mind me.
Wakwambia kwamba eti bro kuimba hapana, ama
Hapana, hiyo ananiambiaga continue so. Na plus kwa kina rafiki tena anashaga kuniambia eti haujui imba, sikwagi. Wote wanasemaga yako kama kali so. Na mimi nawaamini sababu mimi najua, mimi mwenyewe najua imba.
uje kutana na mtu akwambia eti bro hujui kuimba, achana hiyo kazi, fanya kazi nyingine.
Nope, sijawahi kutana naye.
Na siku kutana naye.
Kutana naye nitamwambia mimi naye tuimbe afu tuangalie atawin. Yeah.
Kwa hiyo kwa vita vita tu.
Oh yeah. Akileta vitu nitaleta. Niko ready for anything.
Na kipi cha kuambia mashabiki zako?
Mashabiki ndani sema like keep supporting, like new things are coming soon. Yeah, that's it. Like then thank you so much like when we support that song Your Body iko so nice and continue guys. I love you.
Asante sana mtazamaji wa Mr. Money TV, ulikuwa na mimi. So usisahau kusubscribe na kulike na kushare, ndio nawaaga hivyo. Kwa heri, tutaonana muda mwingine Mungu akipenda inshallah.
Please subscribe to my YouTube channel.